صلى الله عليه وسلم. اللهم سهل لنا كل ما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. اللهم لا سهل إلا ما جعلته لنا سهلا، أنت يا رب تجعل الحزن إذا شئت سهلا. فاجعل أمورنا وأمور المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها كلها سهلا. اللهم إنا دعوناك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد. ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد برحمتك يا عزيز يا غفار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، فتوح الأنبياء والشهداء والصالحين. اللهم بحق المصطفى فرج علينا يا رب العالمين. اللهم بجاه المصطفى فرج علينا يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله.
Wabarakatuh. Mpendwa mtazamaji wa Saimu Gwao Online TV, haya ni mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa tunatoka hapa mtaa wa Mahiwa, msikiti wa Mtoro, kuelekea barabara ya Livingstone, katika kuhakikisha kwamba mazazi haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mwaka wa 1442 yanafanikiwa na yanahanikizwa vyema. Nyuma yangu kama unavyoona, haya ni magari ambayo tutakuwa nayo kwenye msafara huu wa Zafa. Tuna magari takriban 13 siku hii ya leo. Yawezekana njiani yakaongezeka mengine yakawa zaidi ya hayo, lakini yote haya ni moja kwa moja kupitia Saimu Gwao Online TV, Masjid Mtoro Online TV. Hasbunallahu, kama unavyosikia hapo nyuma ni kuanza kwa Zafa hii kuelekea barabara zile ambazo zimepangwa. Nyuma ya kamera yuko Saimu Gwao akiwakilisha Saimu Gwao Online TV. Mimi msimulizi wako nitakuwa na kujuza matukio haya hatua kwa hatua. Jina langu naitwa Sheikh Mungia. Usisahau kusubscribe ili tuweze kwenda pamoja kukuletea matukio mazima haya. Mtazamaji wa Masjid Mtoro Online TV na Saimu Gwao Online TV, tukiwa tunaondoka hapa msikiti wa Mtoro kuanza rasmi maandamano haya ya Zafa, naye katibu wa msikiti huu, labda katibu, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Pole na majukumu.
Alhamdulillah.
Utaratibu kwa mwaka huu 1442 tunapita mtaa gani na mtaa gani?
Walillahi alhamdu, tunapita kama kawaida ile ile njia yetu. Tunapita Livingstone, tukitoka Livingstone tunapita Uhuru, Uhuru Bibi Titi, Bibi Titi tunapita Mkunguni, tunarudi Zafa yetu hapa msikiti wa Mtoro.
1442 inaonekana kama kidogo imechangamka sana tofauti na mwaka jana. Ni nini hii?
Na hii inshallah itachangamka tofauti ya mwaka jana vile vile.
Kwa nini imekuwa hivyo?
Baraka zake mwenyewe Mtume hizo. Na kipindi kile ilikuwa hali ya mvua mvua na nini, lakini alhamdulillah kuna jua, vijana kama unawaona hawa, asa raha tu kwa Mtume.
Siku mbili hizi mvua tulikuwa nayo, labda leo msikiti wa Mtoro mmejipangaje?
Mtume huyo si sisi.
Anasema Mtume sio sisi, na tunaanzia hapa na mengi nitakujuza kupitia Saimu Gwao Online TV. Mimi ni Sheikh Mungia, twende hatua kwa hatua. Sawa.
الله ربنا الله ذو الجلال حسبنا الله ذو الكمال الله ذو الجلال حسبنا الله ذو الكمال الله ربنا الله ذو الجلال حسبنا الله ذو الكمال يا الله
ربنا الله ذو الجلال
ذو الجلال
حسبنا الله ذو الكمال
الله رب.
Mtazamaji, kama hivi ambavyo unaona, hawa ni waumini wa dini ya Kiislamu wakiwa wameongozana na msafara wa magari takriban 12 siku ya leo ambao ni tarehe 25 mwezi wa 11. Bado siku 36 tumalize mwaka huu 2020. Adhimisho la mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Msimulizi wako mimi ni Sheikh Mungia nikiwakilisha Saimu Gwao Online TV, na tutakuwa tunakujuza hatua kwa hatua matukio yote kadiri ambavyo utakuwa tunakwenda. Hapa unapona ni barabara ya Livingstone, mara tu baada ya kuwa tumetokea barabara ya Mahiwa ulipo msikiti wa Mtoro ama Masjidi Mtoro. Mtazamaji, kuhakikisha kwamba mazazi haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa bado tunapita maeneo haya ya Livingstone, pembeni kama unavyoona waumini mbalimbali, wananchi wakiwa wameacha shughuli zao kwa muda, wanaangalia mazazi haya Mtume toka tumetokea msikiti wa Mtoro na hapa ambapo tunaelekea kwenda, waumini wakiwa wamekaa pembeni, wameacha shughuli zao kwa muda kwanza kuhakikisha kwamba mazazi haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lakini pia kuhakikisha kwamba maulidi haya, mazazi haya yanakuwa salama, wana usalama wakiwa wamejipanga vyema kabisa, watu mbalimbali, waumini mbalimbali wakiwa wameacha shughuli zao, wameungana na waumini wenzao na Waislamu kwa ujumla, hususan katika eneo hili ambalo tupo Dar es Salaam hapa, haya akiwa ni mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Online TV. Nyuma yangu kama hivi ambavyo unaona waumini wakiwa wanaendelea kuja, na hapa tuko makutano ya Lumumba, barabara ya Uhuru, lakini pia tukiwa tunaelekea makutano ya Bibi Titi ili tuweze kuzunguka kurudi huku moja kwa moja. Hii ni maadhimisho ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mmoja wa wafanyabiashara lakini pia akiwa na nafasi kidogo katika msikiti wa Mtoro. Labda kwanza tutambue jina lako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Musa bin Rehani bin Zuberi, ni katibu wa umoja wa wafanya biashara katika eneo la Masjid Mtoro, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tunaona wingi huu wa maandamano haya ya Zafa, nini wito wako kwa Waislamu wengine?
Wito wangu kwa Waislamu wote, tuendelee kujitokeza kwa wingi katika matukio kama haya. Leo tunafanya maazimisho ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo ni jukumu la kila Muislamu kuungana katika tukio hili, kuonyesha kwamba wako tayari kumsifia Mtume, wapo tayari kumnadi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wito wangu, tusijifiche, tujitoe, tumtangaze, tumnasibu Mtume ili asikike na aeleweke katika jamii yetu tunaoishi hivi sasa.
Huyu ni katibu wa wafanyabiashara katika soko katika msikiti wa Mtoro uliopo pale. Na nyuma yangu kama hivi unavyoona, hii ni barabara ya Lumumba, na watu wakiwa hawa wamesimama kwanza kwa muda kupisha maandamano haya ya Zafa yakiwa yanakuja sasa kutokea barabara ya Uhuru. Tutaingia barabara ya Lumumba, lakini vile vile tutaingia barabara ya Bibi Titi kuelekea barabara ya Morogoro Road, kisha kurudi katika eneo letu. Nikwambie tu haya ni mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa leo ni tarehe 25 mwezi wa 11, takriban siku 36 zimebaki kumaliza mwaka huu 2020, lakini mwaka wa Kiislamu ni 1442 Hijiria, mwaka wa Kiislamu. Mimi ni Sheikh Mungia wa Saimu Gwao Online TV.